Wa magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe, game ikipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini huu ukiwa ni mchezo wa pili wa Yanga wa hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Huwezi kuacha kutaja jina la Mudathir Yahya Abbas, licha ya kuwa kucheza kwa dakika zote 90, lakini kwa dakika chache alizocheza na goli alilofunga limefanya kuonekana kuwa bora, na wachezaji wengi sana leo ukiwauliza au mashabiki wengi sana ukiwauliza nani mchezaji bora wa mechi ni Mudathir Yahya Abbas, wanampongeza kwa namna ambavyo amejitoa na kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Mara baada ya game kumalizika, tulipata nafasi ya kumnasa akiwa anazungumza na mchambuzi wa Azam TV James Samuel, ambao inatajwa kuwa ni miongoni mwa wachambuzi au wadau wa soka ambao walimshauri arudi uwanjani mara baada ya kuondoka Azam FC na kukaa karibia miezi 6 pasipokuwa na timu. Huyu hapa ni Mudathir Yahya Abbas mara baada ya kurejea Yanga na kuonyesha makali yake.
Asante sana.
Naona kismart kimeanzia pazuri. Eh?
Asante sana. Asante sana kweli.
Hongera bwana.
Haya, asante.
Umeona faida ya kurudi uwanjani?
Kweli na wewe ndio nataka nirudi uwanjani.
Yes, au sio?
Eh.
Poa, hongera.
Haya, asante sana.
Kazi nzuri.
Haya, nakushukuru pia. Naam.
Eh bwana, nadhani umemsikia
Amefanikiwa kuondoka na alama 3 na magoli 3 katika uwanja wa nyumbani. Umejisikiaje kupitia matokeo haya?
Kwanza nimejisikia faraja kubwa kwa kupata pointi tatu hizi kwa sababu tushapoteza mchezo na tukaja tukajipanga tukapata pointi tatu, namshukuru Mungu, alhamdulillah kwa hiyo.
anatuambia, nilikuwa nampigia kelele kila siku.
Kwa mujibu wa mashabiki wengi. Oya, tumemuona.